Ndugu yangu, muda umefika kwenda kumwona mkeo sura ya mwisho.
Yaani ufanye kitu kwa haraka sana, kwa sababu tatizo linakwenda kabisa. Hii dawa utoke uende kwa mganga mkuu, akupe viti mahakamani, wala kila kitu, kwa sababu tatizo sio la kwake yeye.
Hivi wewe unajua hapa ni msibani? Unakaa na simu yako unapiga piga picha. Au ndio ulimbukeni na smartphone, si ndio?
Ndugu yangu, kosa langu hapa mimi ni lipi tena? Mbona unafukia kama vile watoto wadogo? Mimi hapa nina kosa gani ndugu yangu? Kupiga picha nayo kosa, dhambi tena. Mimi nimefanya kosa gani ndani ya huu msiba wenu? Haya, wewe niambie hapa, nyinyi mmeleta piga picha yenu? Au unaona mimi siumie? Mimi mwenyewe ninaumia, yani mimi mwenyewe mtoto wa kiume yani. Najikazia tu kimoyoni. Kupiga picha ni kujitolea tu ndugu yangu. Nimekaa humu napiga picha kwa sababu ya kumbukumbu.
Nikuli swali. Umeona shughuli? Birthday ya mtoto hii, kitchen party. Umekaa unapiga piga picha. Nisikize kwa makini. Wewe unaonekana ni mlimbukeni wa smartphone. Ulimbukeni wa smartphone usifanye upige picha kwenye misiba ya watu. Bro, nakuheshimu. Tunza heshima yako. Tunza heshima yako, hapo ni mtu mzima na una ndevu kabisa.
Mimi nikae, sawa. Nikiingia humu ndani mimi kiufupi bwana, mimi nitaendelea kupiga tu picha. Nisiongope ndugu yangu, niwe tu mkweli. Na kitu kingine, mimi mwenyewe mtoto wa kiume inaniuma vile vile kama inavyomuuma mfiwa. Yaani kama vile tumefiwa wote. Umeona? Ila mimi nikajitolea katika msiba hamna kameramani. Mimi ndo nikaamua niwe kameramani. Napiga picha ili kusudi baadaye msije mkatafuta kumbukizi.
Nisikize kwa makini, nisikilize, nisikize kwa makini. Kama una majonzi, unahitaji kuja kwenye msiba, kaa chini utulie. Ila kama unataka kupiga picha zako, naomba utoke nje. Toka nje.
Mimi bwana hata nitoke ndugu yangu.
Toka nje.
Baridi poa. Haina no. So mmefiwa nyinyi leo? Na mimi nitakuja kufiwa. Nitatoboa tu mwanangu. Nikija kufiwa usikaya, yaani usije ukayatimba. Ukiyatimba na kutimua vile vile. Misiba itakuwa hii miwili. Yaani mimi kupiga picha tu kosa. Yaani picha tu umeona kama vile na faidi sana. Kisa wale watoto wanaulia. Baridi mwanangu, sio kesi.
Nenda.
Naenda. Na mimi nitakuja nifiwe. Nikifiwa, nikikuona pale sura yako ndugu yangu. Nikifiwa katika msiba wangu usikanyage. Wewe umeona umejitosheleza. Nikifiwa fresh. Linga baba. Wewe ndo unakifua, bausa wewe baridi. Komaa.
Mke wangu, umetangulia na kuniacha mpweke, na wakati bado nakuhitaji, lakini nilipoteza muda wangu kwa kufanya majukumu mengine na kunyima kabisa muda kwako. Hujawahi kula matunda yangu ya aina yoyote yale. Nabaki mpweke. Nakuhitaji.
Ndugu yangu, sio muda wa kulia tena. Sio muda wa kuwa na majonzi tena. Sio muda wa kuumiza moyo wako tena. Kwa kuwa alilopanga Mungu Yalishakuwa. Na Mungu hakosei. Kila mja ataenda kwa njia hii. Piga moyo konde. Na watu wa kibao na kuhitaji wewe uongoze msiba huu. Ukiendelea kulia na ataongoza msiba huu.
Nashindwa kujizuia.
Ndugu yangu, kuwa mwanaume sasa. Ushakuwa mwanaume sasa. Pole. Tuendelee na shughuli zingine.
Roja. Sasa hizi.
Safi, sio za kwako.
Safi mzima. Roja.
Nanda.
Ni kitambo sana nimezaishi na wewe.
Ndio, kweli.
Na unajua ni miaka mingi.
Natambua hilo.
Lakini toka aliweza kufa mke wako, naona kila kitu kimezaisha kwako. Mwana biashara yako si unaona? Miezi 2 sasa. Hujafanya kitu yoyote ile. Mimi ninataka kitu kimoja tu. Maana ninajua kuna madeni mengi. Na mimi pia niko na watoto, nahitaji waende school. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uweze achia sehemu ya business, niweze tafuta mtu mwingine.
Lakini ungeniongezea hata siku kadhaa.
Rogers, ni sawa, naweza kuongezea hizo siku 3. Ni nyingi sana. Kwa sababu na mimi niko na shida nyingi. Watoto wanataka kwenda school, nataka pesa. Nikisema niweze kuacha wewe, itaendelea kufanya vitu ambavyo haviko sawa.
Sawa, nimekuelewa dada. Nitalitekeleza hilo.
Sawa, hamna shida yote. Ila ukumbuke ni siku 3. But kuna mtu ataweza kuja afanye business na yeye.
Sawa. Sawa.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Najua atakuwa siku 3 umeshamaliza.
Sawa.
Haya.
Nimekuvamia swaiba yangu, karibu bwana. Maana ulikuwa mimi mwenyeji hapo wewe kwa mgeni. Sasa swaiba ndugu yangu, unajificha ndani, uonekane mtaani. Tangu umefiwa na mkeo basi wewe umekuwa ndani kama mwali. Matatizo kila mtu anamkuta. Anamkuta tatizo sio maana ujifungie ndani, ni kutatua tatizo. Sasa tatizo utakutatua na kaa ndani. Tuache kujinyonga bure ndugu yangu.
Yaani sifikiri kujinyonga hata kujiua. Na haya ndio maisha ambayo nimeona ni sahihi kuishi.
Kwa umeamua kukaa peke yako. Ujifungie tu ndani, usikize mziki. Yaani wewe ndio maisha yako umechagua. Angalia ndugu yangu, unakoendea utajinyonga. Unapoendea utajinyonga. Mawazo hayatakiwi. Jambo linapokukuta, hebu jaribu kutatua, sio kukaa tu ndani.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani kubadilika ambako nimebadilika, mabadiliko yake ni kama haya ambayo uamuzi nimeuchukua, ni kukaa ndani. In short tu labda nikwambie, sihitaji urafiki wa aina yoyote, sio wewe wala wengine.
Unasemaje wewe?
Umenielewa? Na sio wewe wala mtu mwingine.
Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani kwangu kuja kwako wewe, nimejipendekeza. Uhitaji rafiki sasa, uhitaji rafiki. Kwa mimi, hebu ndugu yangu, hebu acha masiara.
Yaani na imani wewe ni mtu mzima, una akili. Sawa? Nimemaanisha yani. Naomba uende.
Kwa unanifukuza. Yaani uko serious unanifukuza ndugu yangu. Ili utatambua kwamba rafiki ni kila kitu katika maisha yako.
Habari yako na?
Salama za kwako.
Safi. Karibu.
Aya, wewe ndo mhusika hapo?
Ni mimi mhusika.
Ah, sasa niko na shida. Shida yangu nitengenezee kabati la nguo. Sasa sijajua natengeneza kwa shilingi ngapi.
Kwanza nianze kukupa pole. Kwa sasa sitaweza kufanya kazi ya aina yoyote ile. Yaani ofisi naifunga. Kwa hiyo sitaweza kutengenezea.
Ah, aise. Kwa hiyo sehemu nyingine labda kwa maeneo haya wanatengeneza vitu kama hivi.
Mafundi wengine, mafundi wapo, ni yule mtaa wa Magogoni kule chini.
Ah, kule ukivuka ile barabara kule.
Ukivuka ile barabara mtaa wa pili.
Sawa. Da. Aya.
Karibu tena.
Aya.
Mzee.
Naam mwanangu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Vipi hali mzee?
Salama, vipi hali?
Mimi niko sawa tu.
Za huko nyumbani?
Afya? Safi tu hapo. Vipi nyumbani?
Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah. Unaendeleaje?
Amani.
Kimya, tuonane.
Mambo mihangaiko tu mengi, lakini baada ya kuona ujumbe wako nikaona nije kwanza nikusikilize mzee wangu.
Ni kweli bwana, mimi nilipata malalamiko kwa rafiki zako Nikiwa kwamba sasa hivi umejitenga, hutaki tena marafiki, uko vyako vyako. Sasa nikaona hili nalo sio jambo jema, nikaona bora nikutumie message nikwambie uje huko tuje tuyaongee, sababu ni nini, shida ni nini?
Mzee,
Naam,
sio kama nimejitenga au sio kama nimewatenga.
naam,
Hapana. Ila ni jambo tu ambalo nimeliamua kwenda nalo na nimeamua kuishi hivyo, kukaa peke yangu ili niweze kufanya mambo yangu vizuri, niweze yani kutafakari jambo na kulitekeleza kwa umakini.
sawa sawa mwanangu, ndio ndio ndio.
Sababu unaweza ukawa umefikiria jambo lakini ukawa na mkusanyiko wa watu wakakushauri tofauti na vile ambavyo ulikuwa unataka kwenda. Kwa ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Sawa mwanangu, nimekuelewa vizuri, lakini sasa mwanangu, mimi nimekaa nimefikiria kuna jambo moja hivi, lakini mwanangu, haya maisha yatakuwa hivi mpaka lini? Lakini nimefikiria naona, kwani usingeoa mke mwingine ili upate kutuliza akili yako, upate kutulia na mkeo, mkawa mnashauriana na peana mawazo hivi kuliko kukaa hivyo peke yako hivyo, huoni kama ni hatari?
Mzee wangu hapana, swala la kuoa sasa hivi hapana, sijawahi kulifikiria hilo kwa wakati huu. Yaani kwa sasa hivi hapana, siko tayari kuoa.
Kwa nini?
Sawa mzee wangu, mimi niachie hilo swala, nikae nilifikirie, na nina imani nitakaa nikafikirie nikapata majibu sahihi tu na mazuri.
Sawa
Kwa hiyo nipe muda nifikirie.
sawa mwanangu, haina shida.
Nikishapata majibu nitakushirikisha, kwa sababu unajua siwezi kutekeleza hilo swala peke yangu pasipo msaada wako.
Ni kweli. Sawa sawa.
Na tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa uhai, na imani nitalipatia majibu sahihi kabisa.
Eti basi nitashukuru mwanangu, asante sana.
Sawa.
Kama utalifikiria hilo wazo ukaniletea jibu zuri, basi nitashukuru na mimi nitafurahi.
Sawa mzee wangu, mimi naomba nikuage niende.
Haya baba, uende salama, nakutakia kila la heri, safari njema.
Asante.
Amin. Haya haya baba, uende salama.
Asante.
Haya.
Aha, Roja. Niambie mwanangu.
Poa.
Shwari kabisa.
Amani.
Ndugu yangu, kama unavyoona, jua linawaka, mvua inanyesha. Yaani jua langu mvua yangu. Na yamba ndugu yangu na samba. Yeah. Kesho kutwa ndugu yangu kuna pambano, kuna ngumi. Nataka tuende tukaliangalie. Mimi na wewe. Kama lile lilotokea mwaka 1072.
Wewe ulikuwepo ndani ya mwaka.
Nilihadisiwa tu ndugu yangu, sikuwepo. Hizo za kuhadisiwa tu. Ila sasa katika hizi ngumi baba, nimenunua tiketi hizi mbili. Moja ilikuwa ya kwangu, nyingine ya mama watoto. Lakini kitu ambacho mama watoto nilisahau hakipendi, swala la ngumi ngumi, damu kuziona, hataki hata kuzisikia. Nikajisahau nikanunua tiketi mbili, sasa yeye kagoma. Baada ya kukutana na wewe hapa ndo kidogo sasa nikaanza kufikiria, nikaliwaindi. Baada ya kukuangalia nikakuja kugundua kwamba wewe unaweza ukakaa na ukafiti ukabeni nafasi ya mama watoto ukakaa hapa pembeni, yani kwenye backup.
Kwa hiyo unataka mimi nishike nafasi ya mkeo?
Baba usiwe mkali baba. Hiyo umeisema wewe, mimi sijazungumzia hiyo. Wewe kama mwenyewe umejionea kwamba unaweza ukafiti fresh fresh.
Hebu sikia nikwambie. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, dakika zote zinazoendelea, sihitaji urafiki na mtu wa aina yoyote. Sio wewe hata wengine. Naomba uniache niendelee na mambo yangu.
Wakuacha shetani bwana. Wewe Roja, nisikilize. Na picha za matukio yote ya siku ile ya msiba ya mke wangu. Nikupe au vipi?
Sikiliza. Endelea kubaki nazo. Sihitaji hizo picha.
Hawa watu vipi hawa? Muone. Afu huyu akili zake sasa hivi kama vile zimeanduka. Mpaka kila kitu anajibu sipo sipo.
Picha za mke wako huzitaki. Refu kama marehemu babu yake.